Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami at-tanzil: walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadaqallahu al-azim. Tupo katika msikiti wa Masjid Maamuri Upanga kwa ajili ya kuhudhuria salatul janaza ya mmoja katika wanazuoni na msomi wa Azhar Sharif, ambaye alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Al-Markaz Al-Islami, Al-Markaz Al-Masri ambacho kipo Chang'ombe. Shekhe huyu amepatwa na mauti katika nchi yetu hii ya Tanzania na amefariki dunia, na leo Jumanne tunamsalia hapa salatul janaza baada ya asri, na baada ya hapo atasafirishwa kuelekea nchini Misri na atazikwa katika mji wake, mji aliozaliwa, mji wa Bani Suwaif. Kwa hiyo tuko katika huzuni kubwa ya kuondokewa na mmoja katika walimu zetu, wanawazuoni wetu. Sisi hatusemi isipokuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee mapokezi mema na amkutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, endeleeni kuangalia matukio ambayo yote yaliyojiri katika swala hii ya jeneza mpaka pale shekhe anapoondolewa na kupelekwa airport kwa ajili ya safari ya kwenda Misri. Asanteni sana, na ndugu yenu akhukum fil Islam Ghalib Nasir Imran, wa jazakumullahu khair.
Sote tumekuja katika msiba huu mzito, msiba ambao Watanzania wote wamefiwa, kwani kituo cha Kiislamu cha Kimisri Al-Markaz Al-Islami Al-Masri ni kituo ambacho kimeweza kutoa elimu tangu mwaka 1972. Hivyo kina wanafunzi mikoa mbalimbali, mikoa yote ya Kitanzania. Uwezo ukaenda mkoa wowote isipokuwa utakuta talib min tullab Al-Markaz Al-Islami Al-Masri, mwanafunzi uweze kumkosa ambaye amesoma katika kituo cha Kiislamu cha Kimisri. Hivyo mikoa yote imefiwa ya Kitanzania. Lakini ndugu zanguni, pia vile vile Mheshimiwa Mufti ambaye ndiye mlezi mkuu wa kituo hiki cha Kiislamu cha Kimisri, naye pia vile vile amefiwa, kwani mashekhe wote hawa ambao wanaokuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu na kuwafundisha vijana wa Kitanzania, mlezi wao anayewasimamia na kutoa vibali kwa ajili ya kufanya kazi hii ya kidawa ni Mheshimiwa Mufti. Hivyo Mufti pia vile vile amefiwa. Lakini kubwa zaidi, mkoa wa Dar es Salaam umefiwa na Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam umefiwa. Sote tuko katika majonzi, kwani jana niliweza kuuliza swali moja kupitia baraza letu la Kiislamu la Tanzania BAKWATA, hivi tangu chuo hiki kianzishwe hapa Tanzania ilishawahi kutokezea mmoja katika walimu ambao kutoka katika chuo kikuu cha Al-Azhar akafariki Tanzania? Historia inasema ni mara ya kwanza kwamba chuo hiki tunapata msiba huu mzito. Hivyo ndugu zanguni, marehemu ambaye tutamswalia muda si mrefu, jina lake ni Sheikh Yasir Muhammad Fahmi, na yeye alikuwa ni mwalimu anayefundisha katika kituo hiki somo la fiqhi, lakini pia vile vile na somo la usuluddin. Lakini marehemu amemaliza katika chuo kikuu cha Al-Azhar Digrii yake ya kwanza amechukua katika kitivu cha sheria, lakini akachukua pia elimu ya juu magister katika kitengo cha kuwa mbobezi wa somo la fiqhi, lakini katika madhhab ya Hanafi. Lakini marehemu alikuwa ni mpenzi sana wa Qur'ani. Hivyo wanafunzi wa chuo hiki wanataka walau wampe zawadi ambayo itakayomsaidia yeye katika huko anapokwenda, kwani alikuwa anapenda sana kukaa na wanafunzi wake pale chuoni na akifanya nao halaka ya kuwasikiliza kitu walichokihifadhi kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hivyo ratiba yetu tuanze, ndugu zanguni, kwa kusikiliza zawadi hii ya maneno matukufu ya Qur'ani ambayo Sheikh Yasir alikuwa akipenda sana, na hata mkitizama katika media kuna audio ambayo imetambaa sana. Alikuwa akipenda sana kila wakati akijirekodi na akiwatumia wanafunzi ili walau wasikilize na kesho yake kuweza kuwasikiliza walichokihifadhi. Hivyo mmoja katika wanafunzi wa chuo chetu cha Al-Markaz Al-Islami Al-Masri ataweza kutufungulia na kupeleka hii zawadi kuwa ni moja ya jambo ambalo tukufu litakaloweza kumfurahisha mwalimu wao Sheikh Saud, ambaye ndiye atawakilisha wanafunzi wote kwa ajili ya kutufungulia kwa maneno matukufu ya Qur'an. Falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفائزون. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu alazim. Hizi ndizo salamu za wanafunzi wa Sheikh Yasir Muhammad Fahmi ambao wao wameona na wao washiriki na sisi katika jambo hili ambalo limetukusanya. Mtukufu wa Kiislamu, tulikuwa tu na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zubair bin Ali, lakini amewasiliana na imamu wetu mkuu Sheikh Isa Uthman kutokana na mambo ambayo alikuwa nayo, alitamani kuweza kuwa nasi hapa katika siku ya leo na yeye kuweza kuliongoza jambo hili. Kwa hivyo imamu wetu ndiye ambaye atakayekuwa mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini pia vile vile tulikuwa tuweze kuwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini kutokana na mwaliko wa kiserikali hivyo leo hii ameweza kusafiri. Lakini pia vile vile naomba tutambue uwepo wa Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Kimisri, lakini tunaye naibu balozi wa Misri na tunaye kansela wa Misri na wafanyakazi wote wa ubalozi ambao wameweza kujumuika nasi katika swala hii ya kumswalia marehemu Sheikh Yasir. Lakini pia tunao walimu, marafiki zake, ndugu zake ambao walikuwa pamoja wakifundisha katika chuo cha Kiislamu cha Kimisri, a'dha Hay'at at-Tadris fil Markaz al-Islami al-Masri, wakiongozwa na mudir Sheikh Kamal Abdul Mu'ti Abdul Wahid. Hivyo hivi sasa naomba tutumie nafasi ya kumsikiliza kwa niaba ya chuo cha Kiislamu cha Kimisri mkurugenzi wake mkuu Sheikh Kamal Abdul Mu'ti Abdul Wahid aweze kutoa salamu za chuo na kuweza kuzungumza nasi katika hadhara hii. Tafadhali mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، كل شيء قائم به، كل شيء خاشع له، عز كل ذليل وغنى كل فقير ومفزع كل ملهوف. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. سبحانه هو الحي الذي لا يموت، سبحانه، وما عداه وما سواه يموت. كتب البقاء على نفسه وكتب الفناء على جميع خلقه. فقال: كل نفس ذائقة الموت. فقالت ملائكة الأرض: لسنا أنفسا وإنما نحن أرواح. فقال: كل من عليها فان، كل من عليها فان. فالكل سيموت والكل سيلقى الله عز وجل. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إنني في هذه الساعة أقول إن العين لتدمع، والله إن العين لتدمع، وإن القلب ليحزن، وإن لفراقك يا أخي ياسر محمد فهمي لمحزنون لمحزنون. توفي شهيدا في الغربة، خرج يسعى على نفسه وعلى أهل له وعلى أطفال له صغار، فمات شهيد الغربة. الشيخ رحمه الله تعالى ورضي الله عنه ورفع درجاته في عليين مع سيدنا محمد سيد المرسلين، قولوا آمين. خطب الجمعة الماضية في مسجد القبلتين. هذه الخطبة كانت مصورة، لابد أن نصور هذه الخطبة. لم يعتذر، والله كان مريضا ما اعتذر وما اشتكى وما علمنا أنه كان مريضا إلا بعد أن نزل من المنبر. لم يستطع أن يصلي واقفا فصلى يومها جالسا. الجمعة الماضية خطب الخطبة وأدى ما عليه، لأنه كان يحب الدعوة إلى الله، كان متفانيا في الدعوة إلى الله. الدروس والأحاديث والخطب والمحاضرات والندوات، والله كان متفانيا، ما توجه إلى مكان إلا وأدى فيه أحسن أداء. أحبه الكثير، جميع الطلاب في المركز الإسلامي المصري أحبوه، كل من صلى خلفه في صلاة أو في جمعة أو في درس أحبوه. في بلده كان محبوبا كما علمنا وكما تيقنا، كان معلما للقرآن، والنبي يقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حفظ على يديه أكثر من 200 واحد القرآن الكريم كاملا في بلده. وهنا كذلك في المركز الإسلامي المصري كان يحفظ تطوعا في غير أوقات التدريس، فحفظ على يديه الكثير القرآن الكريم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه، فوالله شهادة حق ألقى الله بها، كان فعلا خيرنا، كان خيرنا، كان أفضل واحد فينا، كان محبا لله ولرسوله ولإخوانه، محبا للدعوة، مواظبا على طاعة الله ليل نهار، حتى في آخر أيامه لم يشتكي، وما علمنا أنه كان مريضا إلا بعد وفاته. رحمه الله رحمة واسعة. كان في 40 من عمره، 40، هذا هو العام 40، 39 ونصف، في العام 40 من عمره. ترك أولادا له صغارا 3، ولدين وبنت. رحمه الله ورضي الله عنه وغفر الله له ورفع درجاته في عليين. وأسأل الله عز وجل في هذه الساعة، عساها أن تكون ساعة تحضرها الملائكة من أجل هذا الشهيد، شهيد الغربة، شهيد العلم، شهيد الدعوة إلى الله عز وجل، أن يجعله مع سيدنا محمد في الجنة. اللهم اغفر له مغفرة واسعة برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم احشره في الجنة مع سيدنا محمد بلا حساب ولا عتاب ولا سابقة عذاب. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تغفر له كل ذنب وأن ترفعه كل درجة أعطيتها لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حتى يصير مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. آمين آمين. وجزاكم الله خيرا وشكر الله سعيكم وبارك الله فيكم جميعا.
Naam, watukufu wa Kiislamu, hizo zilikuwa ni salamu za mkurugenzi wa chuo cha Al-Markaz Al-Islami Al-Masri ambazo amezitoa kwa niaba ya walimu wote wanaofundisha chuo hiki, na bil ikhtisar, kwa sababu amezungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hakika ameanza kwa kueleza kwamba tukio hili ni tukio ambalo kila mmoja wetu linamhuzunisha na linamhuma sana, hasa kwa rafiki yetu, ndugu yetu Sheikh Yasir Muhammad Fahmi. Lakini akaelezea nubdha au kwa ufupi katika maisha ambayo wao wameweza kuishi na marehemu Sheikh Yasir. Akasema kwamba hakika Sheikh Yasir tufahamu kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi, kwani Sheikh Yasir toa khutba siku ya Ijumaa, na alikuwa ni mtu mmoja akipenda sana masala ya dawa, na hata siku ya Ijumaa ambayo yeye ndio alitoa khutba pale katika msikiti wa Qiblatain, ilikuwa hali yake si nzuri, lakini hakutoa udhuru wala hakusema kama mimi siwezi, na ilikuwa ni khutba musawwara, khutba ambayo inasajiliwa. Maana yake mtu anatakiwa uwe na hali nzuri, lakini kutokana na yeye ni mpenzi wa dawa, jinsi ambavyo wameishi naye, akijibidiisha katika kufanya kazi katika kituo hiki na chuo hiki, akijibidiisha kutoa muda wake hata baada ya masomo, hivyo ikapelekea kwamba katika siku ya Ijumaa asitoe udhuru.
Na alipomaliza kutoa khutba ndipo alipojiona hali yake hawezi hata kuswalisha, ndiyo akaamua kwamba mmoja katika maimamu wa Kiblateni aweze kupita mbele na yeye akaswali akiwa amekaa chini. Lakini Sheikh Yasir ameacha watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, na mjane amemwacha mmoja. Lakini ndugu zanguni, tufahamu kwamba marehemu Sheikh Yasir katika sisi sote ni mashahidi kwamba yeye ndio alikuwa mbora kuliko wao wote. Alikuwa akipenda wenzake sana, na lakini alikuwa pia vile vile akiwapenda wanafunzi wake pale chuoni, na wanafunzi walikuwa wakimpenda sana. Lakini si hivyo tu, hata nchini kwao Misri, katika mkoa wao au mkoa wake wa Bani Suwaif, walikuwa wakimpenda sana kutokana na tabia zake zilizokuwa nzuri. Sheikh Yasir amefariki akiwa ni hafidhul Quran, lakini pia vile vile ametoa vijana ambao ni mahufadhul Quran, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mmoja akihakikisha kwamba mambo yote anayoyafanya akijibidiisha na kuhakikisha vijana wake wanafahamu masomo yake na anahakikisha kwamba wanajua vizuri Qur'ani. Hivyo hayo ni kwa ufupi sana ambayo aliyoyaeleza Said al-Mudir Sheikh Kamal, na kutaka kwamba tumuombee ndugu yetu katika safari yake hiyo ambayo anaelekea iwe ni safari ya kheri, kwani amekufa akiwa ni shahidi, hasa ukitizama amekufa katika nchi ambayo si nchi yake, katika nchi ya ugeni, na yoyote anayekufa katika nchi ya ugeni huyo ni shahidi, haswa katika ugeni ambao wa namna hii, akiwa ni mwenye kuja kwa ajili ya kutangaza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tumalizie ratiba yetu kwa kupata salamu fupi kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambazo zitatolewa na mwakilishi wake imamu wetu mkuu Sheikh Isa bin Uthman. Tafadhali mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amenitaka nimwakilishe kwenye msiba huu mkubwa, na kwa hivyo basi nitoe pole kwa Wamasri wote ambao wako hapa nchini kupitia kwa balozi na timu yake, lakini pia nitoe pole kwa waalimu wa chuo chetu cha Kiislamu cha Masri kupitia kwa mudiri na waalimu pamoja na wanafunzi wote. Lakini pia pole hii ituenee na sisi sote kwa kuondokewa na mwanachuoni. Wakati wote anapoondoka mwanachuoni kunakuwa na pengo kubwa. Tumepata kuambiwa hata kuondoka kabila zima inakuwa ni wepesi kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja. Kwa hiyo sote tuna huzuni, tunasikitika, uwepo wake tungeweza kunufaika zaidi. Saadat Mudir amesema hapa kwamba marhum kule kwao wamehifadhi kupitia kwenye mkono wake vijana takriban 200. Na hapa alipokuja vile vile amehakikisha anafanya kazi hiyo. Ni jambo jema sana. Na ndio maana akatukumbusha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kwa ajili hii bwana huyu yeye ni mbora wetu sisi sote. Lakini sisi vile vile tujifunze. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati fulani alipohudhuria mazishi alisikika akisema limithli hadha fa'iddu, kwa mfano huu na nyinyi jiandaeni. Na maandalizi mazuri ni kama haya tuliyaona kwake. Umri wake si mkubwa hivyo, tumeambiwa amefariki miaka 39 na nusu kwenda 40. Kwa hivyo sisi tujiandae, na maandalizi ni kufanya mema. Sisi tujiandae. Tulivyomuona Sheikh Yasir amesimama kwenye khutba Na bahati nzuri mmoja katika maimamu wa Maamura hapa, Sheikh Abdul Qadir, alikuwepo kule Qiblatain, akanielezea siku ile ile hali ilivyokuwa. Na yeye Sheikh Yasir huyu amepata kutuswalisha hapa mara mbili tatu. Kwa hiyo na sisi watu wa Maamur vile vile tujihisi na tuone kwamba huu ni msiba wetu, lakini fundisho ndiyo kubwa zaidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopitishiwa jeneza wakati fulani, aliuliza huyu anayepitishwa, mustarihun au ni mustarahun anhu? Huyu anayepitishwa anakwenda kupumzika au watu wanapumzika kutokana na yeye? Hapana shaka yoyote Sheikh Yasir yeye ni mustarih. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe hivyo. Kwa hiyo jambo kubwa na muhimu ni kufanya maandalizi, jambo kubwa na muhimu kuendelea kumuombea dua na kufahamu maneno tulioambiwa kwamba kanat dunya linasin ghairina, dunia hii ilikuwa na watu kabla yetu sisi. Rahalu anha fakhallauha lana, wamepita wakatuachia sisi. Wanarhalu fiha mithla ma qad rahalu, na sisi tunapita kama walivyopita wao. Wanukhaliha linasin ghairina, tunawaachia wengine. Muhimu ni kufanya maandalizi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ati kitabahu biyaminihi. Allahumma ati kitabahu biyaminihi. Allahumma ati kitabahu biyaminihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wakadhalika yuqaddimu al-azaa li'a'dha hay'ati at-tadris wa nahnu jami'an muslimi Tanzania. Watukufu wa Kiislamu, hivi sasa tutamalizia kwa kuswali swala ya jeneza, lakini pia vile vile nimalizie kwa kutoa pole kupitia umoja wa wahitimu wa chuo cha Al-Azhar Tanzania ambao mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa kweli msiba huu ni mkubwa na hatuna la kusema zaidi ya kusema albaqa'u lillah. Hivyo Mwenyezi Mungu insha Allah ajalie safari yake hii iwe ni safari ya kheri. Sheikh Yasir marehemu atasafirishwa leo na kesho insha Allah atazikwa katika mkoa wake wa Bani Suef. Mazishi yatafanyika nchini Misri katika mkoa wa Bani Suef kesho insha. Marehemu Sheikh Yasir ameishi na wanafunzi wengi pale Markaz al-Islami al-Masri miaka miwili na nusu. Hivyo bila shaka kuna watu wengi ametaamali nao. Misikitini alikuwa na marafiki wengi, chuoni alikuwa na wanafunzi wengi. Basi kabla tujamswalia, kama kuna yoyote ambaye alikuwa akimdai marehemu, basi insha Allah Said al-Mudir yupo na ndugu zake walimu pia wapo. Lakini kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa akidaiwa na marehemu pia vile vile sio mbaya akajitokeza insha Allah. Amefariki akiwa amefunga.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. محمد، دعاء دعاء.
اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في كل وقت وحين. اللهم اغفر له وارحمه وسامحه وتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم إن رسولنا صلى الله عليه وسلم قال: من مات غريبا مات شهيدا، فاكتب له أجر الشهادة يا رب العالمين. اللهم اجعله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه فسيح جناتك يا رب العالمين. اللهم أكرمه بالقرآن يا أكرم الأكرمين، واجعل كتابه باليمين. اللهم اجعله إذا سئل عنك أن يجيب منك يا أرحم الراحمين، وأن يقول ربي الله، وأن يقول ديني الإسلام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر له ولأموات المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. اللهم اغفر من أمة محمد مات على دين محمد، ومن أمة محمد فاغفر له يا أرحم الراحمين. اللهم يمن كتابه يا رب العالمين، ويسر حسابه يا أرحم الراحمين، ووسع له في قبره يا أكرم الأكرمين، واجعله في الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ahsantum wa jazakumullahu khair. Kwa niaba ya kituo cha Kiislamu cha Kimisri tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote ambao mliohudhuria kwa ajili ya kumsindikiza marehemu Sheikh Yasir, kwani hivi sasa ni moja kwa moja anaelekea airport kwa ajili ya kusafirishwa kupitia ndege ya usiku ya Egypt Air insha Allah. Hivyo tuzidishe dua na mnashukuriwa sana, jazakumullahu khair.